Raila the Father, the Son and the Holy Spirit. Ruto amen. Oh, mimi ni Raila damu, Ruto damu, Raila mifupa.
Sisi tuko kazi.
Point number one, mimi leo sina mambo mingi ya kuongelea. Mi nataka tu kuadvise vijana na wasee, nataka kuadvise vijana na wasee wenye hawakufanya kazi kwa bidii wakati wao, wenye wanaona dhuluma yote yenye wako nayo kwa hii maisha ni Ruto amewawekelea. Mimi huwa nashangaa nikiona mzee anaongea hapa Ruto apeane kazi, na huyo mzee uongozi ya Kenyatta ilimserve. Si ungeomba Kenyatta kazi, uombe Kibaki, uombe Uhuru Kenyatta. Sasa Ruto akunyima, ndio sasa unaona ni uchungu sana, juu unaona usazeeka. Mimi nataka nikuambie, kaa tu hapo, ongoja mpaka uongozi wa Chelin Ruto bado inakuja, bado utakuwa unastumu tu na mdomo, kwa sababu wewe hauna ajenda. Oh, mada namba 2, Mr. Speaker, ni kuna mada nimesikia hapa mtu anauliza ati oh, nani atabishana na Ruto? Mr. Speaker, kuna vitu nataka niseme hapa kwa bunge. Msikuwe mnajaribu kugonganisha mababa za watu hii Kenya. Kwa sababu Mr. Speaker, hakuna mtu yoyote amewahi simama akasema mimi naenda kung'ang'ana na Ruto 2027. Ni watu tu wa Jacaranda hapa, watu wachache wenye wafiki sita ndio wanasemanga Ruto atang'ang'ana na Natembeya. Natembeya akisikia mnaongea hivyo, huyo mtu alali, kifua yake inagonga sana, juu anaogopa Ruto. Lakini nyinyi mnakuja hapa mnasema Natembeya atapigana na Ruto 2027. Kama Saidi Ruto alimshamburusha kwa hiyo kiti, deputy wake ndio sahi governor wa Trans Nzoia. Ala bado mnasema ati mnataka pigane na Ruto. My friend, mimi nataka niwaambie, kama kuna mtu mwenye inafaa uogope hii Kenya ni William Samoei Ruto. William Samoei Ruto si mtu wa kupigana Natembeya. Ati mnasema Matiang'i. Matiang'i juzi nimeona amewacha ile kazi yake ya Germany, ile kazi ya kutengeneza pancha za baiskeli Germany. Amekuja hapa Kenya, ati yeye pia anatembea juu ya gari, ati anataka kusimama president. My friend, mimi nataka niwaambie Wakisii, nyinyi mjue nyinyi ni wageni wetu pale Nyanza. Nyinyi ni wageni wetu wenye walikuja kututembelea. Kwa sababu wakati mimi nilikuwa nasoma, nilisoma kitu ambayo inaitwa provinces. Wakisii hawana province yao.
Yenye kwa nyumba ametoka.
Na wanasema ndio wanataka kusimama president.
Kurudi kupata kitu. Unaona hata sina space.
Wamejificha kwa province yetu, Nyanza province. Hiyo ni province yetu ndio Wakisii wamejificha. Alafu mnasema Matiang'i anataka kusimama president. Mimi nataka kuambia Wakisii, kwa wale watu wote mnasikianga mnataja hapa, Nakimbia, Matiang'i, sijui Gachagua, sijui nani. Hao watu wote mimi nataka niwaambie, mtu mwenye mimi naona amewashinda mwenye mkisimamisha anaweza ng'ang'ana na Ruto ni Embarambamba. Embarambamba ako na wafuasi wengi kuliko hao watu. Kwa sababu sasa nani sasa mara Embarambamba ako na 2 million followers my friend. Saa hii ukitoa ati Matiang'i, utoe nani Matiang'i, umpeleke nini? Umpeleke Elgeyo Marakwet. Watoto wadogo hawamjui huko, lakini wanajua Embarambamba. Ule jamaa wa kuchafuka na matope. Wanajua. Uchukue Natembeya, upeleke tu hapa Lodwar. Hakuna mwenye anajua Natembeya huko. Lakini Embarambamba amejulikana huko. Kwa hivyo Wakenya, kama muna ajenda na muna mtu wa kusimama, chukueni Embarambamba. Embarambamba kuna followers wengi sana. Embarambamba hata nani anamjua? Pastor Ezekiel. Na Pastor Ezekiel hajui nani? Hajui Matiang'i. Kwa hivyo mimi nimesikia mada nyingine hapa inataka kumalizia Mr. Speaker. Mtu anauliza hapa ati kama watu wameungana ati Ruto hataiba kura, sijui IEBC imefanya nini. Mr. Speaker, kama kuna ule kabila mwenye anafaa kuongelea kura ya kuibiwa ni Mjaluo. Kwa sababu mimi nishaibiwa kura na najua venye kura ni uchungu kuibiwa. Unapata Mkisii anasimama anasema ati oh, sisi yetu haitaibiwa. Kisii kuna kura gani ya kuiba? Unasema itaibiwa kitu hakuna ya kuiba. Kwa sababu mimi najua Wakisii wako 450. 450 na pia kuna wengine wana support Raila. Kwa hivyo Wakisii kamili wenye wana support Matiang'i ni 275. Hao watu wanaweza fanya kuwa president.
Kama Kalonzo ndiye ako na 1.6, Gachagua alitusi kura yake. Sasa mtu anasema ati Matiang'i. Matiang'i hawezi toa huyo mtu. Na mimi nataka niwaambie Mr. William Samoei Ruto, mimi naweza kuwa mjinga sana kama naweza ongelea hii maneno yote, ala William Samoei Ruto achukue sword ape na tembe. Hiyo kitu haitakuwa ina make sense. Na mimi nataka niwaambie wenye wanatoanga mada hapa, ukitoa mada hapa Mr. Speaker, kuanzia kesho, make sure siasa mada ya Raila Amolo Odinga iko ndani. Kwa sababu gani? Hata hapa mahali tumesimama hapa, tusipo discuss Raila Amolo Odinga, our life it is in danger, Mr. Speaker. Kwa sababu gani, Mr. Speaker? Namalizia. Hata ile crusade yenye iko pale, huyo mtu akitaka kuweka crusade hapo, lazima aende police station achukue ile nini inaitwaje, ile barua permit ya kumruhusu kuingia pale. Sisi tumesimama hapa bila permit kwa sababu tunaongelea jina ya Raila Amolo Odinga. Mr. Speaker, ukikosa tu kuongelea Raila Amolo Odinga, mmekosa permit ya kuongelea kwa bunge, mnabumburishwa ndani nyinyi wote. Kwa hivyo mtu yoyote kesho ukitoa mada hapa, make sure jina ya Raila iko ndani. Hiyo ndio permit ya Wakenya. We madam.